Na uongozi wa halmashauri kwamba wafugaji wa eneo hili wako tayari kushiriki kwa kiwango kikubwa kuhakikisha kwamba bwawa hili linatengenezwa. Kwa maana hiyo ni kwamba wafugaji wanaposhirikishwa nao wako tayari kushiriki, na faida yake kubwa sana ni kwamba hapatakuwa na haja kwamba serikali igharamie kila kitu. Lakini faida nyingine ya pili ni kwamba pale ambapo wafugaji wameshirikishwa mara zote, sio mara nyingi, mara zote, miundo mbinu ile inadumu kwa sababu nao watajisikia ni sehemu ya miundombinu hiyo. Lakini hapa Emairete pia tutaangalia jinsi gani namna ya kuboresha masuala ya majosho, ili tuwe na majosho ya Emairete, Enguiki na pia na Eluwai, ili kuhakikisha kwamba dhana nzima tulionayo katika wizara yetu kuboresha afya ya mifugo, hilo nalo linafanikiwa. Ningependa tu tufahamu kwamba wakati Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli anazindua Bunge la 12, alisema waziwazi kwamba angependa kuona sekta hii ya mifugo inachangia zaidi katika uchumi na sekta hii ikue zaidi. Kwa sasa sekta hii inachangia asilimia 7.64, lakini pia inakuwa kwa asilimia 5. Lengo ni tufikie hatua ambapo itachangia zaidi ya asilimia 15 na ikue hata zaidi ya asilimia 10. Tunachoamini kwamba tuko kwenye uchumi wa kati na masoko sasa yakifunguliwa kwa wingi, maeneo haya yana mifugo mingi sana. Kwa hiyo masuala ya malisho, masuala ya maji, masuala ya afya ya wanyama ni ya muhimu kwetu, ili kujibu swali kubwa kwamba je, tuwe tu na mifugo mingi au tuwe na mifugo mingi pia ambayo ni bora, ili tuweze pia kuuza kwenye masoko ya ndani na masoko ya kimataifa. Tunachoamini ni kwamba kwa kushirikiana na halmashauri ya Monduli, lakini pia mkoa wa Arusha, lakini vile vile na sisi kama wizara ambao ndio wasimamizi wa masuala haya, jambo hili litawezekana na itakuwa ukombozi kwa zaidi ya wafugaji 2000 ambao wanategemea bwawa hili. Sio tu watu, lakini tukijenga yale mabirika kutakuwa na uwezekano mkubwa sana kwamba maji haya pia yakatumika kwa ajili ya shughuli zingine za kibinadamu. Na hasa ndilo tunaloliangalia kwamba bwawa lilete manufaa kwa mifugo, lakini pia kwa wafugaji, na pengine kama watakuwepo wakulima wadogo wadogo, wakulima mboga mboga, pia kutegemea na wingi wa maji atakayokuwepo, maji hayo pia yanaweza kutumika.
Kuna shughuli za kibinadamu zinafanyika hasa hasa za kilimo, ambako udongo unatoka kule unaletwa na hii bwawa linapata udongo unajaa, maana kina cha bwawa sasa kinapungua kila mwaka tunavyo kwenda. Kwa hiyo changamoto kubwa iliyoko ni kwamba bwawa sasa hivi inavyoonekana inajaa matope, kina cha bwawa linapungua, baadaye ili bwawa likinani linaweza kuleta madhara makubwa kwa wafugaji hasa kipindi cha kiangazi, kwa sababu ni tegemeo kwa karibia kata nzima. Ili bwawa licha ya kufanyia ukarabati, natakiwa tujenge bauti. Kwa mfano tujenge bauti upande huu wa Eluwai, upande wa Emairete kule tujenge bauti na upande ili ng'ombe wasiingie hapa. Maana kitu kikubwa kinachosababisha nani pia ni ng'ombe kuja moja kwa moja kunywa hapa. Tukijenga bauti, maji yanapelekwa kule, ng'ombe wanakunywa kule kule kwenye bauti, kwa hiyo inapunguza kule vumbi nani udongo kuingia kwenye bwawa. Pia kule kwenye chanzo cha maji, kule kwenye chanzo kwenye karibia na mto ambao unaleta maji hapa, kupunguza zile shughuli angalau kwa umbali fulani, kupunguza shughuli za kibinadamu kama kilimo ambazo sio za lazima, ambazo ndio tunafikiri ndio inaleta udongo mwingi.